Hizi zangu wazima, lakini jamani, wazee shikamoni. Hali ya yote, kwanza mimi nashukuru Mheshimiwa Manyama, fani yake naifahamu, na mimi nadhani wazee mniwie radhi, nilikuwa upande wa pili. Changamoto tulizokutana nazo kule nadhani mnazijua. Nataka nikwambieni vitu vitatu tu ambao ni vya msingi. Mimi ndo nilosababisha hata huyu Mwakalebela kuwepo madarakani, labda mlijue hilo. Leo nakwambieni ukweli, kwa sababu mimi ndo nilikuwa naendesha gari ya kusambaza vitabu ya kiongozi wa kata. Hivi mpinzani ukimpa gari asambaze, kinachofuata nini? Sio kuumia, sio kuumia. Kwa hiyo jamani, tutasameana. Nimerudi nyumbani. La pili, mimi jamani, nilipata ajali. Uongo kweli? Nilipata ajali. Sasa nakuthibitishieni, tukifanya vitu ndivyo sivyo itakula kwetu. Mimi nilipata ajali, Halima Mdee hajawahi kukanyaga Muhimbili, hajawahi kukanyaga Muhimbili. Nimekaa Muhimbili miezi 2, hata huwezi amini, Mheshimiwa Magufuli wakati anatembelea wagonjwa Muhimbili alifika kwenye kitanda changu na akanipa hela ya pole. Na aliambiwa kabisa huyu alipata ajali kupitia Chadema, lakini mzee alinipa hela ya pole. Kwa hiyo vijana wenzangu, tunakwenda kwenye uchaguzi, msishikwe masikio. Mtaambiwa muandamane, angalieni mfano ulionipata mimi kwanza. Tumeelewana? Sasa nyinyi andamaneni hata mkione cha moto. Cha kufanya, pigeni diwani Mheshimiwa Manyama 100%. Pigeni Gwajima 100%. Pigeni Mheshimiwa Pombe 100%. Asanteni sana wa.
Jamani, sisikii. CCM oye! Mivumoni safi! Wageni wetu safi! Ndugu zanguni, asante, asante, asante. Asante, asante, asante. Hamasa, hamasa, hamasa inatosha. Jamani, kumekucha. CCM oye! Mimi nina machache ya kutaka kuambia wananchi wa Mivumoni. Nataka kuambia neno moja wananchi wa Mivumoni. Tusidanganyike. Tusifanyeje? Kwanza naomba ufanye hivi. Wote fanya hivi. Hii inaashiria nini? Inaashiria nini? Kwa nani? Tena? Na kwa nani tena? Na kwa nani tena? Tusidanganyike. Angalieni barabara hii. Barabara hii waliotufikisha hapa ni Chadema. CCM oye! Wenzetu wa Temeke, Mbagala mpaka Tandale, barabara zao ziko safi. Mivumoni oye! Mimi napenda kuambia maneno machache ndugu zangu wa Mivumoni. Kazi aliyokuwa anaifanya Halima Mdee bungeni ni kupinga budget isipitishwe au isipite. CCM oye! Ndio kazi yake iliyopeleka pale bungeni. Na tunakumbuka kipindi cha bajeti ya mwaka 2020/21, kipindi wanapitishwa bajeti, jamani, Chadema walibaki bungeni, walitoka nje? Tuambieni ukweli, walitoka nje au walibaki bungeni? Kwa kisingizio cha kujiweka lockdown. Sasa kama wapinzani wanatoka bungeni, hivi Halima Mdee hiyo pesa Ya kuleta maendeleo jimbo la Kawe ataipata wapi? Tuambiane ukweli. CCM oye! Utakapokuwa na tochi ukaweka betri tatu zinazofanana, utegemee kwamba tochi ile itawaka. Lakini ukijichanganya ukaweka katikati babuzi, na kuhakikishia ukweli, hiyo tochi haiwezi kuwaka, utakuwa na giza miaka 5 ijayo. CCM oye! Ndugu zangu nawaambieni, ndugu zanguni wa Mivumoni, tusidanganyike, inatosha. Hebu sema inatosha. Naomba sema inatosha. Kila marefu huwa hayakosi nini? Mimi nawaambieni ukweli, tufikie pahala wana Mivumoni tubadilike. Tarehe 25 ni kesho kutwa, kuna maboksi matatu na maboksi matatu yataendana na ile fomu. Bahati nzuri tumepata upendeleo, Chama cha Mapinduzi kiko namba 1 kwenye ile fomu ya kujaza. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo pale utamwona Mama Samia Suluhu Hassan, utamwona Dr. JPM, alafu pale unafanyaje? Unatia tik. CCM oye! Ukimaliza hapo unaenda kwa mheshimiwa mbunge, napo hivyo hivyo unatia tiki Dr. Josephat Gwajima na Dr. Manyama. Ndugu zangu sikilizeni, wakili ni dokta, ni daktari anatibu changamoto za watu. CCM oye! Sasa la mwisho kabisa, kwa kuokoa muda, nisile muda wa wengine watakaopanda hapa, ninakuombeni ndugu zangu wa Mivumoni, tuseme inatosha tena. Tarehe 28 kula kwa Dr. Manyama. CCM oye! Ni dokta na ni advocate Manyama. Huwezi ukamtaja mwanasheria usitaje neno dokta. Alafu kura ya pili kwa Dr. Josephat Gwajima. Unaenda kumalizia kwa baba lao nani? CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hebu sema oyo oyo oyo. Oyo oyo oyo. Unaweza kweli kushindana nasi hata wakiungana? CCM oye! Kidumu Chama cha
Bwana, mziki huu ataweza kweli wapinzani? Mziki huu ataweza kweli wapinzani? Kama hawezi wapinzani, piga kelele! Ndugu mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ndiyo mgeni rasmi, mama yangu Mama Katekamba, mwenyekiti wa kata ya Wazo kaka yangu Chuma, Mheshimiwa mgombea wetu wa udiwani, wakili msomi Gerald Tungaraza Manyama, viongozi wenzangu, ndugu wananchi, hususan wakazi wa mtaa wa Mivumoni, leo Chama cha Mapinduzi kimekuja kwenu wakazi wa Mivumoni. Wakazi wa Mivumoni, historia yenu inaonyesha hamuwezi kukiangusha Chama cha Mapinduzi, na ndio maana kwa kuwaheshimu wakazi wa Mivumoni, leo Chama cha Mapinduzi katika mkutano huu mgeni rasmi tumemleta mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Hii hatukubahatisha, tumemleta sehemu ambayo ni sahihi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini nikwambieni wakazi wa Mivumoni, Chama cha Mapinduzi kimetuletea wagombea ambao ni lulu kwetu, ni dhahabu kwetu. Na kwa nini tunasema wagombea hawa ni dhahabu kwetu? Wazungumzaji waliopita wamezungumzia kuhusiana na wagombea hawa, lakini nakuelezeni kuhusiana na Advocate Manyama. Kijana huyu kabla ya kuchukua fomu ya kugombea udiwani, kijana huyu ameshafanya kazi za kijamii, na ndiyo moja ya kazi ya diwani kuwawakilisha wananchi. Kijana huyu 2017 aliandaa kongamano kubwa katika ukumbi wa pale Sunset. Alialika wajasiriamali wasiopungua 2000, akawapa masomo ya ujasiriamali, akaandaa vikundi vya vijana na kina mama, akamleta afisa maendeleo wa wilaya ya Kinondoni kuja kuwapa somo la mikopo inayotolewa kwa ajili ya kina mama na vijana na walemavu. CCM oye! Huyu ndio Advocate Manyama. Aliunda vikundi vya vijana wa bodaboda. Nendeni kituo cha pale kwa Sangaraza, kawaulizeni vijana wa bodaboda pale. Baada ya kuunda kile kikundi, leo kikundi kile kina pesa zisizopungua bilioni 2 kile kikundi, lakini mpaka sasa wana bajaji isiyopungua 3. Kikundi kipo pale kwa Sangaraza, nendeni mkaulize. Lakini haya masuala ya madawati Manyama kwake ni rahisi sana. Ndio maana somo hilo namwachia yeye mwenyewe, ndio atakuja kulisema, kwa sababu akipanda hapa ataelezea ilani ya Chama cha Mapinduzi vizuri, kwa sababu ameshakabidhiwa na yeye ni wakili msomi, ataielezea vizuri. Nikuombeni wananchi, tusifanye makosa. Huyu Mwakalebela tuliomkabidhi dhamana ya miaka 5 hamna jambo lolote alilofanya ndani ya kata yetu. Ni wenyewe mnashuhudia barabara zetu, mashule yetu yamekuwa yamedorora katika maeneo yetu. Ni kisa tuliwapa Chadema miaka 5 kwenye udiwani. Sasa tumekuleteni kijana wakili msomi Leonard Tungaraza Manyama. Tusifanye makosa tarehe 28, twendeni tukamchague kwa kura nyingi Manyama awe diwani wa ndani ya kata ya Wazo, ili Wazo imeremete na Wazo iwe mpya kwa ajili ya maendeleo ya watu wa kata ya Wazo. Lakini kuombeni, tunapomzungumza Baba Askofu Josephat Mathias Gwajima, tunazungumza mtu mahiri. Tunasema kwa nini ni mtu mahiri? Askofu Gwajima na yeye kama mwakilishi wa wananchi ndani ya bunge. Hapa kuna mtu aligusia kidogo, mimi naelezea kwa sababu mimi ni mkazi wa Salasala. Askofu Gwajima alipohamia Salasala amechimba kisima, kisima kirefu, lakini akaona haya maji ni yawapeleke wapi? Jambo la kwanza, Baba Askofu Gwajima aliamua kupeleka katika misikiti mitatu ndani ya Salasala. Msikiti wa kwanza ni msikiti wa Mwisho wa Lami, amepeleka maji pale si chini ya miaka 6. Waumini wa msikiti ule wanatumia maji kutoka kwa Baba Askofu Gwajima. Kuna nongo katika hilo? Alafu unasema Askofu Gwajima hawapendi Waislamu, inahusu? Acheni maneno ya fitna. Ndio maana tunakwambia ni wapinzani hawaeleweki. Mtu mzuri anapokuja kwa watu, wao watamtia hila, lakini Askofu Gwajima ni mtu sahihi, wao ndio hawaeleweki. Maana yake mtu akisimama hajulikani ni mwanaume ni mwanamke, hajulikani ni nani. Askofu Gwajima akapeleka msikiti wa Makuti maji, lakini pia akapeleka maji Kichwa kwa Mkupita. Lakini hakutosheka na hayo, wananchi walipokuwa wanapata tabu katika maeneo hayo, Askofu Gwajima amepeleka maji nyumba 252. CCM oye! Leo watu wanakunywa maji wanafurahika kwa sababu ya Askofu Gwajima kabla ya kuwa mbunge. Je, akiwa mbunge? CCM oye!